Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Nuru Maloba Okanga, kijana wa Kakamega. Kuna kitu nataka niongee before niingie kwa ile jambo langu la muhimu sana. Nataka niombe kwa watu kadhaa kutoka kwa bunge la mwananchi Jacaranda. Mimi kama Nuru Okanga, hakuna mtu ajui historia yangu. Kila mtu anajua historia yangu Kenya mzima. Na mahali niko hapa saa hii ni kujituma. Na bado sijafikia target ya maisha yangu, bado naendelea. Lakini kuna baadhi ya watu wameingiwa na wivu, wanasema ya kwamba wanazidi kunidhalalisha jina kwa social media. Nataka niambie ndugu zangu kutoka Nyanza, Ken, ya kwamba niliona jana akisema mimi natusi Maoria na mimi navaa masuti ya Oria. Mimi nataka niambie Ken ya kwamba mimi na wewe ni kama usiku na mchana. Wewe ulipata Msomali ambaye alikuwa amepotea, ulifungia kwa nyumba hawezi toka, najua hata Kiswahili. Mimi na wewe hatuwezi fanana. Nataka niambie Ken, wewe biashara yako ya 300,000 uliacha ikaisha. Ungekuwa mtu wa akili, aungewacha biashara ya 300,050 iishe. Nimeona unapiga mdomo sana juu jana niliongea kwa mambo ya Oria, ukanitusi, ukasema nini? But mimi nataka niambie Ken kitu moja, ya kwamba hii brand unaona Nuru Okanga ako nayo na watu wa nyumbani wamenikubali, naenda huko MCA, haijakuja kiurahisi venye unafikiria. Imekuja kwa gharama. Nimeshikwa mara 5. Hata leo hii bado niko na kesi kotini. Na mimi hii Kenya hakuna mtu ajui historia yangu. But nataka niambie vijana kama Ken, hata wewe ni brand, unaweza enda kule Isili ufanye advertisement, upewe hiyo suti uvae. Mimi kama Nuru Okanga najituma kupiga hii advert. Nilipiga hii advert na mdozi akanipatia 20,000 na akaniambia enda na hiyo suti, na nikarudi nayo. So hiyo haikukuwa ati Omosh ndiye alinipeleka anipee suti. Omosh hana kampuni ya masuti. Hiyo ndio kitu inafaa mjue. Hiyo ndio kitu inafaa mjue. Yeye hana kampuni ya masuti na sio yeye alinipeleka. Unajua anadanganya watu ati yeye ndiye alinipeleka. Mimi nikiwa nyumbani, tajiri mwenyewe alinipigia simu mwenyewe na nilikuwa ushago. Akaniambia, Okanga uko wapi? Niko nyumbani. Nilikuwa nataka kuja unipigie advert. Na wakati nilitoka nyumbani nikampigia, akaniambia kwa sababu leo ni siku ya Omosh Monday, kuja na yeye. Hii biashara watu kwanza kudanganya tu, oh, yeye ndiye alinipeleka huko sijui nini. Hii tuachane na hii biashara, haitatusaidia. Tu focus na ile maisha inafinya wa Kenya. Hii mambo ya advert haitasaidia mtu. Wewe kama umeona Ken ni uchungu, nilienda nikapiga advert nikapewa, hata wewe ni brand kivyako. Wewe ni brand ya ukabila. Tafuta yule mtu ambaye anapenda ukabila akupee advert. Mimi si mtu wa ukabila. Mimi ukienda Ukambani watanikaribisha. Nikienda Mount Kenya watanikaribisha. Nikienda Nyanza watanikaribisha. Nikienda Kisii nitakaribishwa. Nikienda Bomet bado nakaribishwa. Mimi si mtu wa ukabila venye Kenya ako. Na ukishapiga siasa, enda kwa nyumba yako, akisha post hiyo video, ingia kwa comment, uangalie comment za watu zinasema nini. Mtu kama Ken ndiye hawezi enda mahali mwanasiasa hawezi muita aende ampigie kampeni. Nataka niambie vijana wa Jacaranda, tuongee ile maneno ambayo inahusu Mkenya wa kawaida. Tuelimishe Wakenya kwamba SHA right now wanasema SHA inafanya kazi na SHA haifanyi kazi. Saa hii wale waajiri wa university wamegoma. Tutafanya aje wale wanafunzi ambao wamelipiwa school fees na wazazi kutoka nyumbani, wamejoin campus wapate education? Hii ni mwaka ya mwisho kwa campus.
Kuna wale wengine ambao inafaa wakalie mtihani na hii ni mwaka yao ya mwisho. Watafanya aje mtihani wapite? Mambo ya education imegwama. Tunafanya aje walimu ndio hao wanalia, wanataka kugoma? Tunafanya aje walimu ambao walikuwa State House wakapewa 10,000 wakapiga makofi, leo hii wanalia hakuna pesa? Tunafanya aje walimu warudi shule? Tunafanya aje hao mapolisi ambao wanarandaranda kwa hizi mabaa, kwa hizi mapuli, kwa hizi machang'aa wakichukua 50-50 wapate mshahara ya maana, wawache kusumbua wamama kwa machang'aa? Hizo ndio vitu inafaa tu discuss. Ukidiscuss kama mtu, kama una discuss about Nuru Okanga, Nuru Okanga ni mtu aka hapa chini. Yeye pia ameinuka tu. Sina kitu ya kukupatia. So mimi nataka kuargue, kurequest. Heshima ni kitu ya maana. Tusijalilishane majina. Yu mimi ndio najuanga hii mambo ya social media. Naweza kuambia kitu mpaka ujichukue kamba, ujitie kitanzi.